Smart, Smart Do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Hamjambo wanafunzi wa darasa la tano, na katika kipindi cha leo tuangalia kuhusu tashbihi. Tuangalia kuhusu tashbihi. Tashbihi ni fani ya lugha ya kufananisha. Fani ya lugha ya kufananisha kitu na kitu kingine, kitu na kiumbe, kiumbe na kitu, kiumbe na mahali na kadhalika. Unalinganisha kulingana nini? Kufananisha kimaumbile. Kimaumbile, kwa mfano sema ni mweusi, kitabu hiki ni cheusi, ama ni mweusi kama makaa au kama mpingo. Mweusi kama makaa au mpingo, ama unalinganisha kimaumbile. Tutasema ni mnene, yeye ni mnene kama nguruwe, mnene kama nguruwe. Hapa umefananisha kwa kutumia kimaumbile. Tashbihi lazima utumie neno kama vile kama, au ungesema kutumia ja, ama kutumia mithili ya. Mithili ya, sema yeye ni mweusi mithili ya mpingo. Hiyo ni tashbihi. Sema kitabu ni mnene kama nguruwe. Tunasema mwalimu wetu ni mrefu kama twiga. Hii ni maumbile. Mrefu kama mlingoti. Ni mfupi kama nini? Mfupi kama nyundo. Mfupi kama nyundo, hii tashbihi. Pia inalinganisha kitabia. Kitabia ama kihulka. Unaweza fananisha kitabia. Kivipi? Kwa mfano sema yeye ni mpole kama jiwa. Ni mpole kama njiwa. Hii ni tashbihi. Sasa mwalimu wetu ni mpole kama jiwa. Naye baba? Naam, baba ni mkali kama nini? Baba ni mkali kama simba. Ni mkali kama simba. Hiyo ni mfano wa tashbihi. Nasema chakula hiki inaonyesha kihali, jinsi kilivyo. Chakula hiki ni kichungu kama pilipili ama kichungu kama shubiri. Kichungu kama shubiri. Na hapa ni kitamu, sema kitamu kama nini? Na asali ama kitamu kama halua. Tunasema mvua ilinyesha ghafla kama nini? Sema ghafla kama ajali. Ghafla kama ajali. Kwa hivyo tashbihi nastahili kusoma zaidi kwenye vitabu vya marejeleo ili kubainisha tashbihi nini. Maneno ambayo yanafananisha kitu na kitu kingine kulingana na tabia, jinsi kilivyo, jinsi tunavyokiona. Sema ni mkonda, amekonda kama ng'onda, hiyo ni tashbihi. Nasema yeye ni mwembamba kama sindano, hiyo ni tashbihi na kadhalika. Kwa hivyo natumai naweza kusoma zaidi kuhusu tashbihi. Asanteni.